Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninakukaribisha sana wewe ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia moja ya mafundisho yangu mbalimbali ambayo tunayaweka katika mitandao yetu ya kijamii katika kuhakikisha kuwa tunaweza kushauriana mambo mbalimbali ambayo yanaweza kawa ni sehemu ya kutuwezesha sisi kufanikiwa katika kila kile kitu tunachokuwa tunakikusudia. Mimi ninaitwa Dr. Jalaleni, ninapatikana nchini Tanzania katika mikoa miwili. Mkoa wa kwanza ambao ni ofisi yetu kubwa unapatikana katika mkoa wetu wa Kigoma, na ofisi yetu ya pili inapatikana katika jiji la Dar es Salaam ambalo tuna ofisi yetu hapo na tunafanya huduma mbalimbali ambazo nitakazokuwa nazielezea hapa pamoja na namna ambavyo tunavyokuwa tunatoa huduma. Na nimetoa tutorial hii kwa wale ambao wamekuwa wakiuliza kuhusiana na namna ambavyo wanaweza wakafanya vipi katika kuweza kupata ushauri wetu mbalimbali ambao utakaoweza kuwasaidia katika shughuli zao mbalimbali, na ili na wao waweze kuwa ni katika moja ya watu ambao watatengeneza mambo yao. Nakukaribisha sana, ninaitwa Dr. Jalaleni kama nilivyokuambia, na kama utakuwa una maswali yoyote juu ya hichi ninachokuwa nakieleza hapa na huduma zaidi, basi unaweza wasiliana na mimi kwa kupitia namba ya 07 33 14 83 62. Hii ni namba yetu ya WhatsApp ambayo inatumika masaa 24 muda wote, ipo online. Unaweza ukauliza maswali yako kupitia namba hiyo, ama unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba yetu ya kwa kupiga simu tu njia ya kawaida ambayo ni 07 45 11 26 49. Hii ni namba pia ya moja kwa moja ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Sasa katika moja ya vitu ambavyo nisikuchoshe sana ndugu mtazamaji, nimekuja katika moja ya kitu cha kukuelekeza kwamba baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakituuliza kwamba ni hatua gani anaweza akazifanya ili aweze kufanikiwa na yeye katika shughuli zake. Sasa tumekuwa tukiona wimbi kubwa la watu katika mitandao, watu katika sehemu mbalimbali, na wengi wakituuliza katika mambo yao wanaotaka kuyajua, wakitaka kufanikiwa katika vile ambavyo wanavyokuwa wanafikiri wao. Sasa tumekuwa tukishauri kwamba kabla mtu hujaweza kuingia kwenye jambo lolote ambalo unalikuwa unalihisi, kwanza sisi tunasema kitaalamu matatizo ni sehemu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo unapokuwa unataka kutatua matatizo yako, kwanza tunashauri kwanza kuweza kufanya uchunguzi. Uchunguzi ufanyike wa kuweza kujua ni kwa nini matatizo yako haya yako katika sura hiyo, lakini pia vile vile na kujua aina ya miundombinu au njia ambayo itaweza ikatumika vizuri kabisa katika kuweza kutatua aina ya tatizo ambalo utakuwa upo nalo. Kwa hiyo ukitumia mifumo nje ya kufanya research ama uchunguzi, ni kwamba unaweza ukawa ni mtu mwenye kuweza kuwa unafanya vitu mbalimbali visipokuwa na uhakika wa kile kitu ambacho unakuwa unakifuatilia. Kwa hiyo mfano labda katika swala la magonjwa, mtu anapokuwa anaumwa inashauriwa kwanza kabla ya kujua dawa au ni dawa gani inaweza kaponesha tatizo lako, kwanza ni vizuri uweze kujitathmini na kujijua wewe kwanza ni tatizo gani linalokuwa linasumbua uko katika dhaifu hali hiyo ambayo ulikuwa nayo. Na ukishakuwa umepata majibu sahihi ambayo yanaleta natija, ni kweli hiki kinachonisumbua mimi ni kitu fulani, basi hapo ndipo una uwezo wa kutafuta dawa ambayo itakayokuwa inaendana na kile kitu husika, kuliko kwenda kubahatisha tu kwamba bwana ni malaria, labda ni uchawi, lakini uchawi wenyewe nimepigwa jini, jini hilo labda tu ni mtu akikushauri kwamba tumia dawa hii na dawa hii itakusaidia katika kuondosha huo uchawi, unatumia njia hizo. Na mara nyingi mtu anayekuwa anafanya vitu hivi pasina kuwa na ile straight kabisa ya kujua kwamba hiki ninachokipiga ni sahihi, mtu huyu huwa anatumia njia nyingi sana bila kujua kwamba anapoteza time, anapoteza gharama na anajicheleweshea mwenyewe katika kujitengenezea mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo tunakushauri kwanza, kama wewe unataka tuweze kukushauri katika mambo haya mengi nitakayoeleza hapa, kwanza tutakushauri kwanza tufanye research, uchunguzi maalumu, ambao uchunguzi huu utaweza kuleta natija kubwa ambayo itafungua katika masala mazima ya namna ambavyo tunaweza tukapata vitu mbalimbali. Katika masuala ya uchunguzi kuna aina nyingi za kuchunguza mambo ya mtu au kuna namna nyingi za kuchunguza matatizo yanayokuwa yanamsibu mtu, na kila aina za watu katika fani hizi za tiba au wanajimu wanaokuwa na najimu masala na kusema habari fulani za watu, wana aina zao mbalimbali wanazokuwa wanazitumia katika kuweza kuyajua na kuyaendea yale mambo wanayokuwa wakiyafuatilia katika wale watu wanaokuwa katika shida hizo. Sasa kwa upande wetu sisi tuna utaratibu maalumu ambao tupo nao, ambao utaratibu huu upo katika formula zifuatazo. Kwanza sisi tunafanya uchunguzi wa aina mbili. Tuna uchunguzi wa masala ya kimatatizo, tunajumuisha kwamba ya kimaisha, magonjwa, lakini pia tuna uchunguzi wa aina ya pili unaohusisha masala ya mali, yani mtu kuwa tajiri na atapataje mali, afanye vipi katika biashara zake, lakini pia vile vile katika masala mazima ya wenzetu viumbe aina ya majini, kuna uchunguzi ambao tunaofanya wa watu wale ambao wanakuwa wanasuhubiwa au ni mtu ambaye aliye na jini maalumu. Hizi ni chunguzi mbili tofauti ambazo haziendani katika aina ya uchunguzaji. Kwa hiyo katika aina ya kwanza ya magonjwa tunatumia sistimu ya magonjwa kumwangalia mtu katika namna za viumbe wale wachunguzi wa kuchunguza magonjwa ya mtu. Na sisi tunahusisha katika hilo, tunahusisha vitu viwili. Jambo la kwanza, tunataka kupata zile data muhimu ambazo ni jina la kwako, jina la baba yako, lakini pia na jina la mama yako. Na pia kama itakuwa inahusisha na suala la maisha, yani yale matatizo uliokuwa nayo yamepelekea mpaka kuharibu mfumo mzima wa maisha, basi pale tutaongeza na aina ya fani ambayo uliokuwa uko nayo, au kwa wale ambao wamesoma basi tutamuuliza level ya elimu yako ni ipi, lakini pia vile vile tutauliza kuhusiana na aina ya sehemu unayokaa katika mazingira, ni mazingira gani unayokaa wewe, au ni nchi gani, au mkoa gani, au mtaa gani, kwa malengo ya kutaka kujua tutakapokuwa tunafanya ile research yetu, basi wale viumbe tunaokuwa tumewaagiza kufanya ile research, basi wanakuwa wako ni wanakwenda direct katika kile kitu husika ambacho tunakuwa tunakikusudia. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni aina ya kwanza katika hii mfumo wetu wa research kupata vitu hivyo. Na baada ya hapo tunakwenda katika ununuzi wa vifaa maalumu ambavyo vinatumika katika kuweza kufanyia research. Katika huu uchunguzi wa kawaida ambao tunasema ni kujua tu nyota ya mtu na kujua matatizo yake yanayomsibu, tunasema ni uchunguzi wa kawaida ambao gharama yake kwa pesa ya Kitanzania ni shilingi 16,000 peke yake. Kwa hii uchunguzi wa masala ya magonjwa, uchunguzi wa kujua tu nyota yako ni ipi na maelezo ya kawaida, tunasema ni uchunguzi wa kawaida ambao tutakuelekeza na mazingira yake tutakupa yote kwa gharama ya shilingi 16,000. Na gharama hii inalipwa katika akaunti yetu sisi ya M-Pesa, ambayo M-Pesa inapatikana nchi kote. Unaweza ukatuma pesa kwa kuingiza katika simu ya M-Pesa Safaricom na huduma hiyo ikafanyika. Na baada ya kuwa tumeshapata vitu hivyo viwili, kinachofuata baada ya hapo ni sisi kuingia katika uchunguzi, na bila kusahau kitu kingine ni picha, kupata ile picha yako ambayo inakuonyesha kuanzia chini mpaka juu, kwa sababu itatumika katika mazingira ya kukuweka pale katika sehemu ya uchunguzi na kuonyesha kuwa anaye mwenye matatizo ni huyu, anayepaswa kufanyiwa research ni huyu. Kwa hiyo baada ya hapo tutafanya uchunguzi wetu wa ndani ya dakika 20, kisha baada ya hapo tutaweza kukupa majibu yaliyo sahihi katika kile ambacho kimekuwa ni problem katika mwili wako. Na kuna faida gani? Tunasema faida ni kubwa sana kwa mtu ambaye anayefanya research kwanza ya kuchunguza tatizo kabla ya kuwahi kufanya tiba. Ile itakupunguzia kwanza msongamano wa kuweza kuchelewesha kutatua tatizo lako, lakini pia itakurahisishia kujua ni njia gani ipitwe ili iweze kumaliza lile tatizo. Kwa hiyo na wewe nakushauri usiwahi kuomba tiba. Kwanza upeleleze kwa yakini na ukweli kabisa, na uangalie ni kweli hiki ni tatizo kwangu. Sasa njia ya kuweza kutibu utaipata baada ya kuwa tayari umeshakuwa umepata tatizo gani linakusumbua. Kwa hiyo huu ni uchunguzi wa aina ya kwanza, ambao uchunguzi wa aina ya kwanza tunaulengea katika kuweza kujua mazingira rafiki, ambayo ni mazingira husika katika mazingira muhimu ya kuweza kumsaidia mtu na kuweza kumtengeneza katika shughuli zake. Kwa hiyo na sisi ndani ya huo uchunguzi huwa awali tunakuwa kuna milango ambayo inamhusu mtu katika masala mazima ya kujua kwamba atibiwe vipi. Bali pale pale kwenye ule uchunguzi kutakuja kurasa ambayo itaonyesha tiba yake huyu mtu ni aina hii, atibiwe hivi na hivi. Kwa hiyo baada ya ule uchunguzi tutakupa maelezo kamili ambayo yataweza kuwa ni sehemu ya msaada mkubwa kwako. Kwa hiyo ninawashaurini sana wote ambao mnataka huduma zetu au mnataka ushauri kupitia sisi, basi jambo la kwanza kabla ya jibu lolote tunafanya kwanza uchunguzi wa sampo hii ya kwanza, kama utakuwa unahitaji kutokana na aina ya shida yako. Lakini pia uchunguzi wa pili tumesema ni uchunguzi namba 2 ambao huu huwa tunauzamisha zaidi ndani. Nikisema kuuzamisha ndani, tunaingia zaidi katika kuweza kuleta tunasema kile kiini kikubwa ambacho kitakacholenga kuweza kuleta mafanikio makubwa. Yaani lengo la kuingia zaidi ndani ni kwenda kutafuta, sio kujua tatizo. Tatizo tunakuwa tumeshalijua katika mfumo wetu wa kwanza, ule nimeueleza, lakini kuingia ndani zaidi ni kwenda kutafuta kiini cha kuweza kuja kutibia na kuleta mafanikio makubwa zaidi katika namna ya kumsaidia mtu. Ndio huu tumesema kwamba tunatumia aina ya marohani na majini wale wazuri katika kuweza kuliingia hilo, lakini huu uchunguzi mkubwa huwa tunahusisha kwa wale wenye kuwa wanahitaji masala mazima ya kibiashara, kazi, yani ni vitu ambavyo haviko katika system ya kimwili. Yani tunasema ni masuala yale ya kijamii. Mtu anataka afungue kampuni, mtu anataka aanzishe biashara. Sasa mtu huyu uchunguzi wake hautaki kuwa ni mdogo, anatakiwa afanyiwe uchunguzi mkubwa ambao system yake ni ile ile. Tutachukua tu jina la kwako, jina la baba, jina la mama, na pia vile vile tupate picha yako kabisa, na vitu vingine vitakavyoongezeka hapo ni kwamba tupate aina ya kitu unachotaka wewe kukifanya. Mfano kama ni mfanyabiashara, labda mimi nataka nifungue duka la vyakula, basi tutakwambia ni duka la vyakula likakae sehemu gani, umeliweka sehemu gani, mkoa gani, nchi gani, kwa minajili ya kutaka kutafuta ule uwiano wa siri ya wewe na ile biashara. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshafanya huo uchunguzi wetu, tunawatumia viumbe wetu katika kuweza kuingia ndani zaidi katika kuchunguza. Katika hili la masala ya uchunguzi wa viumbe, nitaelezea kwa kifupi na nitaomba unielewe vizuri. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wana neema kubwa, lakini watu hawa kupitia zile neema walizokuwa nazo hawajajitambua kuwa wana nini ndani ya miili yao. Na hii ni katika moja ya siri ambayo Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insi illa liya'buduni, kwamba Mungu ameumba watu na majini, malengo kuwa ni kuabudu. Lakini kuna siri kubwa sana katika maandiko ya Mwenyezi Mungu kwamba ushirikiano wa mtu na jini, kuna ushirikiano mkubwa sana. Na baadhi ya watu wengi wana marohani, wana majini, lakini hawajatambua kwamba nina jini au niko vipi au nina kitu gani, kwa sababu ya mambo fulani ambayo anakuwa yupo nayo. Yale mambo yanatambulisha uwepo wa kiumbe chengine rafiki katika mazingira ya maisha yako. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa unatokewa na baadhi ya mambo ambayo unaweza ukaona ni changamoto kubwa, lakini yana asbabi ya kuwepo kwako, yana maana kubwa ya kuwepo kwako. Kwa hiyo unapaswa kufanya uchunguzi wa kuchunguza na kujua kwamba hicho kinachokuletea problem yake ni ya nini na kinatakiwa ifanyweje ili kuweza kufiksi na kumaliza hilo tatizo. Kwa hiyo kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wana viumbe, na mara nyingi watu wanaokuwa na viumbe huwa dalili za kwanza tunasema ni maono. Mtu anaweza akawa na maono makubwa, anaona vitu vikubwa, anaona vitu ambavyo katika ulimwengu huu wa maisha ya kawaida havipo. Na kuna mtu mwingine anaweza kaona vitu kabisa vya ulimwengu huu wa dunia akiwa kwenye maono na vikaja vikatokea kweli. Sasa mtu huyu tunasema mtu huyu hajitambui kwa sababu ana vitu vikubwa ambavyo alivyo navyo. Na katika bahati mbaya nyingine tunakutana sana na wateja wetu wengi sana, unakuta ameshapita katika baadhi ya watu wa tibabu, alishaharibiwa zile sistimu za wale viumbe wake wazuri ambao Walikuwa nyuma au kabla ya kuenda kufanya mambo hayo ya tiba, walikuwa wakimjenga na kumweka katika mazingira na kumuonyesha vitu mbalimbali, lakini na kumfanyia mambo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kufanya mambo kadhaa, wale viumbe tena wamechafuka na yeye tena hawamuonyeshi kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo katika uchunguzi wetu sisi tutakuja tuangalie mambo nyeti muhimu ambayo tutakushauri uyafanye na yatakuwa ni sehemu kubwa ya wewe kusaidika kimaisha. Lakini hapo hapo kuna wale ambao wanakuwa hawana hao viumbe. Sasa mtu anataka labda na mimi niwe na uwezo huo, nikitaka kufanya jambo langu na mimi Mwenyezi Mungu alete kheri nione. Basi kuna namna ambazo tunazitumia katika huo huo uchunguzi wa namba 2, tutaweza kuutumia katika kuweza kujua uwezo wa mwili wako, uwezo wa zile asili, uwezo wa movement ambayo utakuwa uko nayo italingana na kiumbe gani katika kuweza kukupa. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu sana ambavyo, ndugu mtazamaji, naomba kama utakuwa ni mwenye kuhitaji huduma katika sehemu yoyote, basi hakikisha kwanza umejua tatizo lako ni nini, ili uweze kuwa ni mrahisi wa kujua namna ya kuweza kulitatua hilo tatizo. Kwa hiyo ninawakaribisheni sana, nawakaribisheni sana wote ambao mnahitaji kutengeneza mambo yenu, mnahitaji ushauri mbalimbali, mnahitaji namna ya kunifanye nini katika jambo langu ili liweze kwenda. Nitasherehesha kidogo katika masala mazima ya uchunguzi wa masala labda ya nyota. Nyota, Mwenyezi Mungu ameziumba nyota. Nimeshaelezea vitu vingi sana katika ukurasa wetu wa dr.jalaleni_blogspot.com. Pale nimeeleza tuna mafunzo makubwa sana. Lakini katika ukurasa wetu wa YouTube pia tumeweka mafundisho mengi, Instagram na TikTok tumeweka pale, na katika kurasa yetu ya Facebook page tumeweka mafundisho mbalimbali ambayo yanaweza wewe ukawa ni sehemu ya kuweza kufanikiwa katika hilo. Katika hili sala la nyota, watu wengi sana wamekuwa wakielezwa vitu yani havieleweki. Mtu anaweza akasema mimi nimeenda kwa ustadhi fulani kaniambia nyota yangu mimi ni simba, wewe anaenda kwa shehe mwingine akamwambia nyota yako wewe ni ya nge. Kwa hiyo havieleweki vitu hivyo. Sasa hizi ni chunguzi ambazo tunasema ni chunguzi za mtu binafsi ambazo haziko katika mifumo elekezi. Sasa katika mifumo elekezi ni kwamba unapaswa kutafuta sehemu sahihi ambayo itakuelekeza na kukwambia kuwa kweli idadi ya uzito wa mwili wako, yani kinacholeta nyota ya mtu ni idadi ya uzito wako wewe kama mwanadamu, kama mtu. Mwenyezi Mungu amekupa uzito gani? Ule uzito wako ndio utakwenda kuoanishwa na zile nyota 12. Na katika hili, ndugu zangu watazamaji, kuna siri kubwa sana ambayo kama unataka kuendelea kufuatilia masomo yangu, basi endelea kuwa ni mfuatiliaji, usikose kusubscribe katika chaneli yangu, lakini pia share video hii katika wale unaohisi na wenyewe ni marafiki zako, jamaa zako, wanaweza kupata faida hii. Na pia vile vile usikose kulike katika ukurasa wetu wa Facebook page ya dr.jalaleni_tz, pale utasoma mambo yote. Kwa hiyo nikirudi katika suala zima la masala ya nyota, uchunguzi wa nyota ni siri, si kitu cha kusema utakishika tu hivi hivi haraka haraka, hapana. Kwa hiyo unapaswa kuangaliwa nyota yako sahihi, kwa sababu ndani ya nyota kuna maisha yako, kuna mlango wa mali, kuna mlango wa ndugu, kuna mlango wa wazazi, kuna mlango wa kizazi, kuna mlango wa ugonjwa, kuna mlango wa ndoa, kuna mlango wa kifo, kuna mlango wa safari, kuna mlango wa cheo, kuna mlango wa matarajio yako, kuna mlango wa uadui wako. Hivi ni vitu vyote 12, lakini hivi vitu 12 kila kimoja kinatawaliwa na nyota nyingine. Kwa hiyo unaweza wewe ukawa unatembea na rafiki yako, swahiba yako, lakini kisystem, yani ile tunasema kinyota, anaweza akawa ni adui yako. Bila mnacheka, mnafurahi, lakini ile system yenu ambayo inaendesha maisha, akawa yule ni adui yako katika mazingira ya kimaisha. Nitazungumzia hili kwa sifa hii. Unaweza ukawa na ndugu yako, mnashare biashara, mnashare mipango, lakini wewe ambaye yule rafiki yako kwake yeye, kwako wewe ni adui kisystem, na mkawa hamna ugomvi wowote, unaweza ukajikuta wewe mambo yako yakawa yanaharibika bila wewe kujua yanaharibikia wapi. Kwa hiyo hii ni moja ya siri. Au kuna mtu mwingine anaweza akawa na mtu ambaye ana nyota kwake yeye, nimesoma ni mlango wa mali. Mfano, unakuwa na rafiki yako ambaye nyota yake yeye, wewe ukiwa naye unapata mali. Sasa unaweza kujikuta kwamba nikiwa na fulani bwana nafanikiwa sana. Ile kuna kuwa ndani yake kuna siri kubwa mno. Na ndio maana tumeambiwa na Mwenyezi Mungu katika suala la ndoa, fankihu ma twaba lakum minan nisai. Ile twaba wanachuoni wameielezea sio uzuri, hapana. Kuna siri kubwa pale. Kwanza uwaendee ahlul ilmi wakuonyeshe mke anayetakiwa kuwa kwako ni yupi. Na wewe pia mwanamke ukubali kuolewa na mwanaume ambaye ni mume wako halisi, kwa sababu unaweza ukaolewa na mwanaume ambao kwako wewe ni adui, mtaishi katika mazingira ya maisha magumu, mtatafuta riziki, itakuwa riziki ni ya mitihani. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika uchunguzi, utakapokuwa umefanya uchunguzi wako yakini wa kweli katika mambo yako, na kushauri utakuwa ni mtu ambaye hukosei katika kila jambo utakalokuwa unalikusudia. Na ndio maana katika masala ya kiibada na uchamungu, wanachuoni wengi wamesema unapotaka kufanya jambo basi sali rakaa mbili, mwambie Mwenyezi Mungu akuonyeshe hilo jambo lina kheri ama lina shari. Yote hii ni kutafuta kwamba unachokifanya kiwe ni cha kweli. Kwa hiyo na wewe nakushauri ndugu mtazamaji, hakikisha unapokuwa unataka kufanya mambo yako, liendee jambo lako kwanza, ulijue hili jambo ninalotaka kulifanya, labda kufungua biashara, labda magonjwa yanayonisumbua, labda matatizo yanayonisonga, shida ni nini? Tatizo ni kitu gani? Yani songe. Basi ukishakuwa umejua, utakuwa una njia rahisi ya kujua nini ambacho unaweza ukakifanya. Kwa hiyo ninawashaurini sana wote ambao mnataka masala mazima ya huduma zetu, lakini hata huduma sehemu yoyote, hakikisha ndugu yangu umeweza kufanya uchunguzi kwanza. Na kuna wale ambao wamekuwa wakitupigia simu na kutuambia wanahitaji huduma, nataka kujua hivi na hivi. Ni kwamba sisi hatutoi huduma, hatuna maelezo yoyote kwa mtu ambaye anataka huduma kama tutakuwa hatujafanya uchunguzi katika hizo chunguzi mbili ambazo uchunguzi nimetoa maelezo hapo mwanzo, na huo uchunguzi baada yake ndio sisi tutakuwa na majibu yoyote utakayokuwa ukituuliza, tutakuwa tunakujibu kutokana na ile dokumenti yako itakavyokuwa sisi imetuambia kuhusu mazingira ya matatizo yako na shughuli zako. Kwa hiyo nilikuwa ninawaomba ndugu zangu watazamaji, tushauriane vizuri katika kuweza kuyaendea mambo yetu, kwa sababu kila mmoja anapambana katika kuhakikisha kuwa afanyeje, aache nini, afanye nini, atengeneze jambo gani litakaloweza kuwa ni power kubwa katika maisha yake. Mfano, katika moja ya faida nyingine ambayo tunasema ni muhimu kufanya katika swala la uchunguzi, masala ya pete. Hizi pete mfano kama hii ni pete ambayo unaona tumeitengeneza ya silver, ambayo ni pete tumeitengeneza imewekewa madini ndani yake. Hii ni pete ya mteja ambayo tumeitengeneza, na pete hii, ndani ya hii pete tumeweka serial number. Tuna serial number ambazo ziko ndani hapa. Hapa juu tumeamua kutengeneza mfumo wa nyota, ambao hii ni pete ya mteja. Atakuja, tunamtumia pete yake, ataivaa kwa taratibu maalumu na maajabu yatatokea juu ya hii pete yake. Sasa hii pete huwezi ukaipata hii pete kwa maelezo ya kawaida, hapana. Kwanza ni lazima tuweze kufanya uchunguzi yakini wa kujua nyota yako, tuijue asili yako, yani ile yasema background ya mizimu ya kwenu, kwa sababu kuna mtu mwingine ukimpa pete ya silver hii akaivae, hali ya kuwa ndani ya familia yao wao hawaendani na madini ya silver, itakwenda kukuharibia mambo yako. Kwa hiyo haitoweza kuwa ni nzuri sana kwako. Kwa hiyo kwenye uchunguzi tutakuja kujua mambo mengi sana ambayo yatakuja kuwa ni sehemu kubwa ya ushauri ambao tutaweza kukushauri. Kwa hiyo ninaomba sana kwa wewe ambaye unaitaka masuala ya pete za nyota, kama hii ni pete tumeitengeneza kwa ajili ya mtu tu ana masuala yake ya nyota, tumeitengeneza pete hii na tumeiweka katika misimamo husika inayohusika na masuala mazima ya pete. Lakini kuna wale ambao wanataka pete zile za majini, za viumbe ambao kiumbe amelala, kiumbe akamuonyesha pete, akaja kiumbe fulani akamuonyesha hivi na hivi, na zile pete na zenyewe zina utaratibu wake wa kuzifanyia uchunguzi. Lakini pia kuna gramu za uzito. Unaweza ukavaa pete yenye gramu kuanzia 10, lakini uzito wa nyota yako una uzito mkubwa kuliko hiyo gramu 10 iliyotengenezewa. Kwa hiyo itakuwa bado haijamechi na wewe katika masala mazima. Kwa hiyo unaweza ukawa unavaa tu pete hizi kama pambo tu, na zisiwe na ile power yoyote au nguvu yoyote ya kukusaidia wewe katika shughuli zako. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashauri kwamba mfanye uchunguzi katika shughuli zenu, na nichukue nafasi hii katika muda huu kwa wewe unayeangalia moja klipu hii, nikukaribishe sana katika chunguzi zetu, na katika chunguzi ile ya pili ambayo nilikwambia ya masala ya kina ndani, tunaifanya kwa gharama ya shilingi 30,000, ambayo itaambatanishwa na maelezo niliyokupa pale mwanzo. Na ile uchunguzi wa kwanza wa kawaida tutaufanya kwa gharama ya 16,000 na malipo yanafanyika katika zile namba nilizokutajia ambazo utatuma malipo hayo na majina yako, kila kitu tutaweza kufanyia. Lakini pia vile vile kuna watu ambao wamekuwa wakikuwa na shaka juu ya huduma tunazozitoa. Wengi wamekuwa wakiuliza kwamba nimeshatoa pesa, nimefanya hivi kwa watu, lakini uongo imekuwa hivi. Karibu sana katika ofisi zetu, tutakuhudumia na tutakupa huduma iliyo sahihi kabisa. Lakini pia tutapenda uendelee kufuatilia moja ya mafundisho yetu na utajua moja ya kazi ambazo sisi tunazokuwa tunazozifanya. Lakini pia na tuna shuhuda nyingi za watu ambao wamefika mwetu na tumewasaidia kwa kiasi kikubwa sana, na shuhuda hizo tumeziweka katika ukurasa wetu wa dr.jalaleniblogspot.com, website yetu pale unaweza ukaingia na maelezo yako katika description hapo, utasoma na utaweza kupata kila kitu ambacho tumekiweka hapo, na utakwenda pale utaangalia shuhuda za watu ambao wamekuwa ni wanaelezea kutokana na yale tunakuwa tunawafanyia inshallah. Kwa hiyo nikukaribishe na wewe ambaye unayetaka kufanya mabadiliko ya maisha yako. Kwanza usikubali kuwa ni mtu ambaye unakurupuka kufanya mambo. Acha hilo jambo, fuatilia jambo lako vizuri. Unapokuwa umepata kutaka kufanya jambo, kwanza mshirikishe Mungu, lakini pia tafuta na watu wazuri watakao kushauri kwa njia iliyonyooka uweze kutengeneza jambo lako lisiwe ni jambo lenye hasara. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka uchunguzi, na kukaribisha sana, na taratibu zetu ni hizo kama nilizokuwa nimekuelekeza. Lakini pia nichukue nafasi hii kwamba ya kukushukuru na niseme asante sana na next time.